This November, we will come together and declare with one voice.
Ni mbio kuelekea uchaguzi wa urais Marekani. Novemba 5 mwaka 2024.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Wagombea kutoka vyama tofauti tofauti.
So nothing is outside of the realm of possibility, and I'm going to keep fighting as hard as I can to win this election.
We need you to be part and parcel of wrestling with this corporate duopoly, this two-party system.
People are tired of being thrown under the bus by wealthy elites and their bought politicians.
Leo tunamwangazia Kamala Harris.
Do we believe in the promise of America? And are we ready to fight for it?
Tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2024, Marekani inaenda kufanya uchaguzi kuamua nani atakuwa rais wa taifa hilo. Ushindani wa wagombea kutoka vyama vikuu viwili ambavyo ni Republican na Democratic bado ungali mkali, bila kuwasahau wagombea kutoka vyama vingine na binafsi.
It's so good to be with everyone this evening in this hall and everyone at home.
Leo tunaenda kumwangazia Kamala Harris, mgombea machachari kutoka chama cha Democratic. Kamala Harris, binti wa Donald Harris na Shyamala Gopalan mwenye umri wa miaka 59, alizaliwa Oktoba 20 mwaka 1964 huko Oakland, California. Baba yake alikuwa ni mwanauchumi, profesa katika chuo cha Stanford mwenye asili ya Jamaica. Mama yake Shyamala alikuwa ni mwanabiolojia mwenye asili ya Tamil Nadu kutoka India. Akiwa na umri wa miaka 7, wazazi wake walitengana na ilimlazimu kuishi na mama yake pamoja na dada yake Maya Harris huko Montreal kutoka mwaka 1976 hadi mwaka 1981. Mgombea huyu wa urais kupitia chama cha Democratic alipata elimu yake ya sekondari katika shule ya Westmount, Ontario, Canada kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1981. Safari yake ya elimu iliendelea hadi alipohitimu shahada ya uchumi na sayansi ya siasa mwaka 1986 katika chuo kikuu cha Howard. Mwaka 1989, Harris alipata shahada ya uzamilivu ya sheria kutoka chuo cha sheria cha California, Hastings. Mnamo mwaka 2014 alifunga ndoa na Douglas Emhoff ambaye ni wakili, wakiwa na familia kubwa ya mchanganyiko inayojumuisha watoto wao Ella Emhoff na Cole Emhoff. Harris ameshawahi kuhudumu kama mwanasheria mkuu wa jimbo la California kati ya mwaka 2011 hadi mwaka 2017 wakati wa utawala wa Gavana Jerry Brown. Pia alishawahi kuhudumu kama seneta katika jimbo la California. Mwaka 2019 katika kinyang'anyiro cha kugombea uteuzi ndani ya chama cha Democratic ili kugombea nafasi ya urais, alifanya vizuri katika hatua za mwanzoni, japo mashua yake ya kura ilienda kombo na hivyo kujiengua. Hata hivyo, Joe Biden akamchagua kuwa mgombea mwenza katika nafasi ya urais kupitia chama cha Democratic mwaka 2020. Biden alishinda uchaguzi huo na kumfanya Kamala Harris kuwa mwanamke wa kwanza na pia mtu wa kwanza mwenye asili ya Afrika na Asia kuwa makamu wa rais wa Marekani. Kama ilivyo desturi kwa Marekani kufanya uchaguzi wa urais kila baada ya miaka 4, mnamo Julai 21 mwaka 2024, Joe Biden alitangaza kuwa hatagombea muhula wa pili. Wakati huo huo, alitangaza kumuunga mkono Kamala Harris katika uchaguzi wa urais wa tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2024. Linaweza likawa ni jambo rahisi kwa Kamala Harris kupata uteuzi, lakini bado ana changamoto kubwa ya kumshinda mpinzani wake kutoka chama cha Republican Donald Trump. Ndani ya saa 24 tangu Rais Joe Biden Kujiondoa kugombea nafasi ya urais kwa muhula wa pili, Kamala Harris aliweza kuchangisha zaidi ya dola za Marekani milioni 80 katika michango mipya. Hiki inakuwa kiasi kikubwa zaidi cha pesa kuwahi kuchangishwa kwa siku moja. Hii imempa nguvu ya kifedha Harris kuendesha kampeni zake pasi na shaka lolote. Kuelekea kwenye uchaguzi wa Novemba 5 mwaka huu, wachambuzi wa siasa wanaona Harris anaweza kuungwa mkono na watu wenye asili ya Afrika. Mbali na hilo, Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama anamuunga mkono Kamala Harris akiamini ataifikisha Marekani pale inapotakiwa kufika.
We need a president who will stand up for their right to bargain for better wages and working conditions. And Kamala will be that president.
Aliyewahi kuwa makamu wa rais wa Marekani Dick Cheney anasema kura yake itaenda kwa Harris. Baadhi ya wanamuziki wa Marekani kama vile Taylor Swift walionekana kuvutiwa na mgombea huyu huku wakiahidi kumpatia kura zao. Mgombea huyu amekuwa akipigia kampeni suala la haki ya utoaji mimba. Hili ni miongoni mwa masuala yenye nguvu katika chama cha Democratic. Katika mdahalo wa kwanza uliofanyika tarehe 10 Septemba mwaka 2024 kati ya Kamala Harris na Donald Trump, Kamala alionekana kumzidi mpinzani wake. Kamala aliibua masuala mbalimbali kumhusu Donald Trump, ikiwemo suala la ushuru uliopendekezwa na Trump, huku akiita kodi ya mauzo ya Trump. Trump aliishia kujitetea zaidi dhidi ya mpinzani wake. Kamala Harris amemchagua gavana wa Minnesota Tim Walz kuwa mgombea mwenza. Walz mwenye historia ya kuhudumu kwenye jeshi la ulinzi la taifa la Marekani kwa muda wa miaka 24 huku akihudumu kwenye baraza la wawakilishi kwa miaka 12, sasa anaenda kumsaidia Kamala Harris kusukuma gurudumu hili la ushindi. Endapo Kamala Harris atashinda nafasi hii ya urais, anakuwa rais wa kwanza mwanamke wa Marekani mwenye asili ya Afrika na India. Tunafunga ukurasa wa Kamala Harris, kutane tena wakati mwingine.